Kinachosubiriwa kutoka kwa watu hawa maarufu kutoka kiwanda cha burudani Bongo ni ndoa, baada ya kuingia katika hatua ya uchumba kwa kuvishana pete. Hivyo basi, kwa maana nzuri tunaweza kufananisha na wale wanaobeti, yani muda wowote mkeka unaweza kuchanika, lakini hawa wafuatao tayari mkeka wao wa kwanza umetiki. Karibu. Namba 1, Vanessa Mdee. Mwimbaji huyu ambaye hivi karibuni ametangaza anatarajia kupata mtoto wa pili Disemba 2022 ndipo alivishwa pete na mpenzi wake Rotimi ambaye ni msanii wa filamu na muziki mwenye asili ya Nigeria. Wawili hawa kwa sasa wanaishi wote nchini Marekani. Mtindo wa maisha yao umekuwa maarufu mtandaoni na kuvutia vijana wengi. Ndoa yao inatazamiwa kuwa tukio litakalovuta hisia za watu wengi kutokana na nguvu ya ushawishi walionayo. Namba 2, Darasa. Rapa huyu toka Classic Music Group yani CMG, Agosti 2021 naye alipiga goti na kuweka pete kwenye kidole cha mpenzi wake wa siku nyingi ambaye tayari ni mzazi mwenzie kwa sasa. Tukio hilo lilifanyika wakati Darasa akifanya mazoezi na bandi yake pamoja na msanii Marioo, huku kukiwa na watu wake wengine wa karibu kama producer Aba ambaye ametengeneza ngoma zake nyingi. Hivyo basi, kwa maana nzuri tunaweza kufananisha na wale wanaobeti, muda wowote mkeka unaweza kuchanika, lakini hawa wafuatao tayari mkeka wao wa kwanza umetiki. Namba 3, Rosa Ree. Tayari rapa huyu amevisha pete na mpenzi wake anayetambulika kwa jina la King Petros ambaye kamtambulisha mwaka jana mbele ya macho ya mashabiki wake. Wawili hao ambao baada ya tukio hilo walienda mapumzikoni visiwani Zanzibar, inaelezwa urafiki wao ni wa miaka mingi, sema wakapotezeana kwa kipindi fulani kutokana na utafutaji wa maisha. Namba 4, Stamina. Hapo Agosti 2021, Stamina kutoka kundi la Rostam alimvisha pete mrembo ambaye tayari wamejaliwa mtoto mmoja. Licha ya kuweka hilo wazi, rapa huyu sasa amekuwa na mtindo wa kufanya siri zaidi maisha yake ya mahusiano. Awali, Stamina alikuwa ameshaoa, lakini ndoa yake haikudumu hata mwaka mmoja ikiwa imevunjika. Ni jambo alilolieleza kwa machungu mengi katika wimbo wake Asiwaze uliotoka Januari 9, 2020 na kuwa gumzo kubwa kutokana na maudhui yake. Namba 5, Dogo Janja. Mara baada ya Dogo Janja kuachana na aliyekuwa mke wake Irene Uwoya ambaye walifunga ndoa Novemba 2017, aliamua kubadili mapishi kwa kutafuta mrembo mwingine toka nje ya tasnia ya burudani Bongo. Hapo Februari 2020, Janjaro alimvisha pete mpenzi wake Queen Lina ambaye ni mjasiriamali, wakiwa wanakulabata visiwani Zanzibar mbele ya marafiki kadhaa waliokuwa nao ndani ya boti, na inatajwa ndoa yao kukaribia.